Kutokana na induction za SUGECO tangia mwanzo tulisema ujifunze ni jinsi gani utaishi kwenye community ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo induction inasema unakokwenda fikiria kwanza utaimpact vipi zile community kabla hata ya kufikiria biashara yako. Kwa hiyo tunakutengeneza wewe kama mfanyabiashara kwenye kilimo, lakini ambaye pia anafikiria katika kuondoa umasikini. Kuna wakati nilisema kwamba tusiposema kwa nguvu zote kwamba tunaukataa umasikini, unajua ile nguvu ya kusema kanyaga kwa nguvu kwamba tunaukataa umasikini, huu umasikini hautatoka. Kwa hiyo nia moja ya SUGECO ambayo iko mfuko wa mbele kabisa ni kwamba tuukatae umasikini. Na tunaukataaje? Ni kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kitu chenye tija wakati wote. Waliotoka Israeli walikuwa wanasema tulikuwa hatujui kama time ina value. Lakini sasa hivi nikikaa mahali huwa najiuliza hivi 1 hour iliyopita nimezalisha nini? Kwa hiyo unaona ile change of attitude ambayo ni muhimu sana sana. Napenda kutoa shukrani nyingi nyingi sana kwa familia ya Mama Komanya.
Na wao wanafungua ploti zao, wanaendelea kujifunza.
Kwa hiyo hapa mnapolima hivi mnauza. Ndio. Ndoto yetu ni kuhakikisha kwamba hata wale wakulima mmoja mmoja tunakwenda kwenye kuongeza tija. Na natoa mfano tu, mimi mara nyingi napita hii barabara kwenda Kondoa, kwenda Babati. Unaangalia pale ile ardhi unachoweza kulima karanga, unaweza kulima alizeti, lakini ukiangalia hiyo fursa haijatumika vizuri. Na huwezi kuwalaumu wale wakulima. Sisi tunatakiwa tujenge mazingira ambako kweli watalima na kutengeneza hela na kunyanyua ustawi wao. Kwa hiyo vile vile napongeza wote wawekezaji ambao wanaingia mkataba na wakulima. Tutakwenda na tuendelee na maeneo kama haya. Tutakaa na wakulima na sisi tutatoa resources za serikali, tuwa organize hata kama wako kwenye kizimba, ili na wenyewe wanufaike na fursa ya kilimo. Kilimo kikiongezeka tija, tutaongeza viwanda, na hiyo excess labor kwenye kilimo itaenda kwenye viwanda. Kwa hiyo baada ya kuwa na 2/3 of the labor force iko kwenye kilimo inazalisha 1/3, utajikuta less than 1/3 ya labor force inabaki kwenye kilimo na ita contribute hiyo 1/3, na maana contribution yake itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tija kwa kweli itakuwa imeongezeka. Sasa nirudie tena kwa kupongeza sana wenzetu wa SUGECO, napongeza sana SUA, napongeza sana SAGCOT, napongeza sana wadau wote, nadhani AGRA wote ambao wameshiriki kufanikisha hili. Sisi Wizara ya Kilimo, serikali kwa ujumla, tunawaahidi tutasimama na nyie bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili jaribio la mtizamo mpya linakuwa na mafanikio.
Masimba ni Operation Manager wa SUGECO. Leo tunafahamu wote tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Kizimba. Kizimba ni mfumo wa kuzalisha kwa pamoja ambao unaziweka rasilimali zote kwa pamoja, ambao unawajumuisha mabenki, unajumlisha development partners pamoja na vijana. Kwa nini tulikuja na mfumo wa Kizimba? Tulijaribu kuangalia changamoto ambazo zinakikumba kilimo kwa maana ya uendelezaji. Tuna tatizo la tija, tuna tatizo la masoko, lakini tuna tatizo la uhakika wa mvua na umwagiliaji. Haya ni mambo makubwa kwenye kilimo. Lakini pia tuna tatizo la kizazi cha vijana kutokuwa na ardhi ambao wanahitaji kuzalisha. Tukasema matatizo yote haya lazima yawekwe kwenye kikapu kimoja kama solution. Kwa hiyo Kizimba ni muundo ambao unajumuisha mabenki, development partner, vijana, serikali, halmashauri na watu wenye ardhi. Kwa pamoja tunakaa chini, tunakubaliana, tunaendeleza ekari 2000 hapa, zitakuwa la zao ambalo mnunuzi amelitaka. Bosi ni mmoja tu kwenye kilimo au kwenye biashara yoyote. Tunasema kilimo biashara anzia sokoni. Kwa hiyo mnunuzi anatuambia anachotaka na masharti yake. Tuna develop block, tunaweka maji, miundombinu, wataalamu, alafu tunapangisha kama tunavyopangisha nyumba. Saizi ya eneo ambalo kijana au mwananchi anapanga, hicho ndio kinaitwa kizimba.
Sasa kila zao zitatofautiana kwa sababu ukitaka kulima alizeti, economic viability, yani utapata faida nzuri kuanzia size gani ndogo, hiyo ndio itakuwa kizimba. Ukienda kwenye mboga mboga, nyanya, pengine ni nusu eka, hicho ndio kitakuwa kizimba. Ukienda kwenye maembe pengine ni hekta 2, hicho ndio kitakuwa kizimba. Kwa hiyo economic viability ndio itaamua size ya kizimba. Lakini tukiwa na vizimba 2000, I mean vizimba 1000 kwenye eneo la ekari 2000, maana yake vijana watakaa mle, na muundo wake wa vizimba sasa uko wa aina tofauti. Kuna utaratibu unaweza kukianzisha ukawa unakiendesha. Huo ni utaratibu mmoja. Ama unaweza ukakianzisha ukakikodisha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.